Ivan na mdogo wake anaitwa Yani wapo zao barabarani na wanashindana kuendesha zao magari kwa pamoja. Ni mwendo wa kula vumbi tu wewe. Na wamefika uwanja wanaocheza tenisi na wote kwa pamoja wakaiona bonge moja la pisi, pisi kali kinoma. Hadi Ayani akavua miwani yake na kutazama namna ambavyo Mungu amemuumba huyu mrembo. Na wakaamua kuweka bato nani atamchukua. Ila wakaamua kwanza wacheze mchezo wa kusema rock paper scissors mara tatu. Na Ivan akawa amemshinda Ayani na kwenda kuitongoza ile pisi. Na akawa amepewa simu achore namba yake na wakawa wameagana. Sasa nikukumbushe tu usisahau kusubscribe hapo chini, kutana na notification ili uwe wa kwanza kutazama recap zetu pindi tutakapoachia. Mimi ni Majis Junior, twende sawa. Sasa mida ya usiku ndugu hao wametoka zao kwenda kuenjoy na kuna bonge moja la pisi imepita mbele yao. Kila mtu kamtamani kweli yani. Ayani yeye nusu shingo likatike. Na akakumbuka ile siku alimwachia kaka yake ile pisi. Na Ivan akamuuliza mbona amemwangalia sana yule dada. Ila Ian akasema hakuna bana. Na akaaga anaenda zake washroom mara moja. Na akamwacha bro wake, kumbe kaenda kumsimamisha yule mdada bana. Na akamsalimia na kumsifia amempenda sana. Na ni mzuri kinoma, ameumbika. Na akajitambulishwa anaitwa Ian. Na ajui mwenzake anaitwa nani. Akaambiwa anaitwa Ariana, ila watu wengi humuita Ana. Na mchizi akalisifia sana jina lake. Na akaomba namba ya bidada kama hatojali. Na bibi akamtaka mpe simu amchoree namba zake. Ian akamshukuru sana na akasevu Anna. Na akapewa busu la shavuni na Anna akasepa. Huku kwa Ivan alipomwona mdogo wake anachelewa kuja na ile pisi imekatiza mbele yake, na yeye ndo akamfuata nyuma nyuma. Na yeye akajitambulisha anaitwa Ivan, sijui mwenzake anaitwa nani. Akaambiwa anaitwa Ariana, ila watu wengi hupenda kumuita Ari. Naye akasifia jina na akaomba namba ya simu. Ila Ivan yeye akapewa simu achore namba yake. Na wakaagana. Ayani yeye muda wote anamwaza Ana tu na lile busu tu, ni kutabasamu tu. Na huku Ivan anaoga, ila simu yake inaita. Akavaa taulo chapo na kwenda kupokea simu. Ni Ari kamcheki. Na Ivan akaomba meeting kesho kama hatojali, na bibie akawa amekubali. Ivan na Ari wametoka zao auti ili wazidi kufahamiana vizuri. Na mchizi kakata tiketi ili wakatazamezee movie sinema huko. Ayani yeye ndo anampigia Ana ila simu yake haipokelewi. Akajisemea labda ana boyfriend au nisiwaze vitu negative kwake. Akampigia tena ila simu haiokotwi. Na huku watu wako zao sinema wanakula popcorn, na mara simu ya Ari inaita mchizi anamtaka aipokee, ila Ari akamwambia ipotezee tu. Kwa hiyo tumegundua ndugu wawili wamemtongoza demu mmoja na kwa simu moja, wote wamekubaliwa na kupewa namba. Sasa Mrs. Arinze, mama yao Ivan na Ayani, ndo amerudi nyumbani na mama anashangaa amekuja mtoto wake mmoja kuja kumpokea airport. Anamuuliza Ivan yuko wapi? Ila Ayani anasema ameondoka mapema sana, hakuniaga na simu zangu hapokei. Na ndio maana sikutaka nyinyi nyote muondoke kwenye ile nyumba kubwa na kuja kuishi huku wenyewe. Na Ivan anaingia kumletea zawadi mama yake, zawadi ya ua. Na Ayani anasema aongee kwanza na mtoto wake, anaenda kupokea simu kwanza. Na mama akamkumbatia mtoto wake, anamuuliza why ananukia perfume ya kike. Ivan akachange mada na kuuliza kama ana njaa hivi amwandalie msosi. Ila mama anasema yeye ni mtu mzima anaelewa bana. Na Ivan akasepa. Mida ya usiku Ian katoka deti ili akutane na ana wake. Ila muda unavyozidi kwenda mtu atokei. Na huku mama anamgombeza Ivan aweke simu kando, sio tabia nzuri kutumia simu wakati anakula mezani. Na mama anataka kujua ana chati na nani. Ivan akasema kuna mchizi wake anataka kwenda deti na girlfriend wake, ila shida hapokei simu wala kujibu meseji zake. Mama akasema anaelewa ni yeye anataka kutoka deti, hivyo asione aibu amwambie tu. Na huku Ana ndio amefika kwa kuchelewa, mchizi amemsubiri vya kutosha, ila hakuwa na jinsi, alimuwait tu. Ayani akajisemea alijua tu atakuwa na boyfriend wake, ndio maana amechelewa, ila anataka kuingia kwenye ushindani tu ili aone nani ataibuka kidedea wa kumpata Ana. Ila akaambiwa labda kama ni naye huyo boyfriend, na wakapiga story. Na midai Ian anamwaga Ana nje ya mlango wake, ila alitamani sana achome ndani walale pamoja, ila Ana akamwambia siku nyingine, akambusu tena shavuni, na yeye akaingia ndani huku Ian akishangilia kwa kujichukulia pointi tatu muhimu. Ivan yupo kapoa zake room, akachukua simu na kumcheki Ari wake na akamwambia amemisi kweli sana na anatamani angembusu pale sinema, ila kesho ana ratiba gani watoke. Ari akadai asubuhi na mapema anaenda kazini, ajua atarudi muda gani, na mchizi akaomba kumpeleka huko airport. Ari anamwambia kama atawahi kufika sawa, maana ni alfajiri sana.
Na mchizi akasema akimpigia tu simu atakuwa amefika. Na Ari anamwambia anakata simu kwa kuna simu nyingine inaingia, na wakaagana kwa kutakiana usiku mwema. Sasa Ian naye anaongea na anawake mida ya usiku, na amempigia tu baada ya kumiss kusikia sauti yake, na kesho anataka amuone, ila akaambiwa akitoka jobu atamcheki, na mchizi akasema atamfuata huko huko jobu. Mapema asubuhi Ivan anaonekana yupo lesi sana, na Ian anamuuliza kama hawahi kikao kazini, lakini Ivan akaahidi atawahi kurudi before kikao kuanza, na Ian anamtakia safari njema. Kumbe huku ndugu yetu kaja kumwahi ari wake ampeleke airport kozi ni mhudumu wa ndege, na bibie hakutarajia kama kweli mchizi angekuja kumfuata, na akachukua begi wakaondoka. Sasa ndugu amerudi kutoka jobu na Ian anataka kujua furaha ya kaka yake ni msichana gani huyo, na mama anakuja naye kutaka kumfahamu mkamwana wake, ila watoto wakachenji gia angani na kusema waongelei mada hizo, na simu ya Ian inaita na anaaga anatoka, atarudi baadaye. Kaka anauliza unaenda wapi, ila yani akasepa bila kutoa majibu. Ian kamrudisha nyumbani anawake na bibi anamshukuru sana kwa lifti. Kwa hiyo kaka mtu kampeleka asubuhi kazini na mdogo mtu kamrudisha nyumbani. Ila maisha haya raha sana. Wanawake wote mna pepo yenu mbinguni, maana mnaweza kushika mambo mengi na kuyamudu. Sasa siku nyingine Ian akakaribishwa nyumbani kwa Ana na wakawa wanapika pamoja huku stori za hapa na pale zikiendelea, na tabasamu la Ana linamfanya mchizi asipate usingizi na muda wote anamwaza yeye tu na kuacha kumsifia kama ni mzuri. Ivan anaenda zake airport kumfuata hari wake na anamwambia mdogo wake siku sio nyingi atamtambulisha mchumba wake ili wajuane, na anamsifia ni mwanamke mmoja mzuri kinoma, yani ni mrembo kinoma, yani amejikuta amezama kinoma kwa huyo mrembo. Ian akacheka kweli, yani kaka yake amezama kwenye penzi. Sikutanii kaka, msichana ni mrembo, smart, mpole na mchangamfu. Guess what? Kaka ni mhudumu wa ndege. Na unajua mimi kakako ninavyodata na wanawake wakiwa ndani ya uniform. Ayani naye anasema mchumba wake pia ni mhudumu wa ndege pia. Kwa hiyo umeona kakako ana date na mhudumu wa ndege na wewe ukaamua kufanya hivyo hivyo. Sio hivyo, na nikuhakikishia tu kuwa demu wangu hata ukimtongoza umpati ngo. Na kila mtu akazitaja sifa za mtu wake. Ila Ayani anashangaa mtu anayemuongelea kaka yake ana sifa za demu wake. Inakuwaje? Na kaka akasema wake anakaa Maitama. Na Ayani naye hivyo hivyo. Kaka akauliza nyumba namba 33. Kila mtu akashangaa na kuchanganyikiwa. Wamekuwa wana date na mwanamke mmoja. Au Ayani anatania? Maana kwa akili za kawaida haiwezekani wao kutembea na mtu mmoja. Sasa mama amerudi kutoka misele, anashangaa watoto wake wanazozana hapo. Na kaka mkubwa anasema majuzi alienda kumfuata kazini, na dogo anasema alienda kumrudisha nyumbani. Mama anataka kujua sasa nini kinaendelea. Ayani anafunguka na kumwambia wamejikuta wamempenda mwanamke mmoja. Mama akajua ni jokes tu, ila wakamwambia ni kweli. Ivan anasema alikutana naye baa ile siku na akapewa namba. Ayani naye anasema hivyo hivyo. Yaani sielewi love of my life na mke wangu mwema ndio huyo huyo dogo wewe unatembea naye. Subiri kwanza bro, unaongelea kipenzi cha maisha yangu mimi, yani mke mwema wangu. Na mwisho wakaulizana wanafanyaje sasa. Na mama akasema wasitishe mahusiano ya kipumbavu yaishe mara moja, na kila mtu anasema anamwachia mwenzake. Ila kaka anataka kumwachia mdogo wake na mdogo mtu anataka kumwachia kaka yake. Mwafaka ukapatikana, kila mtu aachane naye. Na Ivan akamuita Ari waonane, anataka kumwambia mahusiano yao yafikie mwisho. Na bibi alipofika picha linaanza kaitwa bebi. Mchizi akataka kumaindi kuitwa bebi na akashushiwa na maji kwanza ili apate ujasiri, na akamuuliza Ari kama anampenda, maana anataka awe mchumba wake. Na Ari akasema ndiyo, maana alikuwa anaisubiri sana hii siku ya kutamkiwa maneno hayo. Ivan hakuamini, akanyanyuka na akamkumbatia Ari wake, amini kama kweli alivyoambiwa, na plani yake ya kuachana naye Ari ikafia hapo hapo. Sasa huku Ayani yupo na mama yake, anahuzunika kinoma kuachana na ana wake, ila mama anamshauri kuwa huo ni uamuzi wa busara sana. Ila Ayani anasema ametokea kumpenda kutoka moyoni mwake, hawezi kumwacha. Ila bi mkubwa anataka watoto wake wote waachane na Ariana, na Mungu atawajalia tu kupata kila mtu sahihi wa maisha yake. Unaweza kufanya hivyo, maliza kila kitu, yani kila kitu kiishe. Ndio kwanza tumeanza hapa. Wewe gonga huo mlango, kila kitu kiwe kimeisha leo. Bonyeza hiyo kengele. Na Ana anakuja kufungua mlango na kushangaa ugeni huo, maana kutarajia kumuona Iyani hapo. Na mtego wa kwanza ni Ana anamuomba mfunge zipu kisha ndio waongee. Na alipomaliza mchizi akawa kadata. Ana anamshtua Ayani, anamtaka Ana penzi lao lijulikane kila kona, na vipi ipo tayari kuwa mchumba wake.
Akaulizwa upo serious na unamaanisha? Na mchizi akasema ndiyo anamaanisha. Na akasema yes, na makumbato ya furaha yakaendelea. Na kaka na mdogo wake wameshindwa kuachana na Ariana, maana kila mtu yupo busy na mchumba wake. Mahaba ni moto moto. Upande wa Yani naye leo wametoka auti kuja kubembea kwenye bembea hapa, na akamuomba kumpiga picha anawake, aweke mapozi na nini, amfotoe mafoto. Ivan anaongea na Ayani na kumwambia baada ya kukubaliana kila mtu aachane na Ariana, ila alifanya maamuzi hayo kwa moyo mmoja. Ila alipoenda huko akajikuta amemuomba awe mchumba wake. Ayani akakanyaga breki ya ghafla, maana ni habari nzito. Akamuuliza umefanyaje? Na amejibu yes, yupo tayari. Ivan akaishia kutoa macho tu, na kesi ikamfikia mama yao, na mama analalamika kwa kutozingatia ushauri wake alokuwa amewapa wa kuachana na huyo mtu. Na mama akaondoka kwa hasira, na wakasema inabidi wafanye plani, ila inabidi wafikirie. Na wakatoka nje kuja kufikiria, na Ayani akaomba kuuliza swali kwa kakake. Je, yeah, wameshawahi kwichi kwichi na nini? Ivan akasema hapana. Vipi kuhusu nyie? Na Ayani akatikisa kichwa tu kwa hapana. Na kila mtu anashangaa kwa nini ametembea na wote wawili, lengo lake nini hasa? Sasa na leo wakamuita Ariana na amekuja kwa kuchelewa kama kawaida yake. Anaomba msamaha na kutaka kumkisi Ayani, ila mchizi akamkataa. Na akajitokeza Ivan, na Ariana anashangaa kuona wote wawili na kumuuliza bebi wake Ayani kuna nini hapa? Na Ivan anasema unamuita bebi yeye na mimi bebi pia. Kwani wewe si ndio uliniambia jina lako Ari? Bidada akaishiwa pawa. Leo ameumbuka kweupe. Ayani akamwambia huyu ni kakaangu. Kwa hiyo ulikuwa unatuchezea mchezo wa aina gani yani baina yetu? Na nikakuomba wewe girlfriend wangu ukasema ndio. Na mimi pia ukasema ndio. Ariana akataka kujieleza ila ndugu hawakutaka kumpatia hata sekunde ya kujitetea. Una ndoto au una mawazo ya ajabu ya kuwa na mahusiano na ndugu wawili wa kiume au nini? Na mwisho wa siku akaamua kuondoka. Ila wait, kwani Ariana alijua kama Ivan na Ayani ni ndugu? Au ndo kapewa lawama tu? Ariana karudi nyumbani aamini kilichotokea. Ila guess what? Kumbe Ariana ni watu wawili bana. Sio wawili tu, ni mapacha. Na jina Ariana ni muunganiko wa Ari na Ana, ndipo tunapata Ariana. Wahenga hatuamini macho yetu eh? Na ule msemo usemao kuwa duniani wawili wawili, na Ana anamwambia dada yake ameachwa na mchumba wake baada ya kusema amegundua alikuwa anatembea na kaka yake na amehisi kuzalilishwa tangu azaliwe leo. Na Ari anauliza kakake anaitwa nani? Ivan au nani? Na Ana akasema ndiyo, maana walisema wote wameomba kunichumbia na mimi nimekubali. Sasa tumegundua Ivan ni mchumba wake ndiyo huyu Ari. Alikuwa nyumbani hapa na Ana ni wa Ayani. Kwa hiyo hapa waliokuwa wanajua ni kina Ariana, ila Ivan na Ayani hawakuwa wanajua chochote kile kama ni mapacha. Sasa familia ipo mezani inapata msosi, ila Ivan na Ayani msosi haupandi. Na mama kila anayemuuliza mbona hali msosi, anasema hana njaa kabisa. Na wote wakaondoka mezani, na mama anashangaa tu watoto wake wanaendeshwa na mapenzi. Wakaja kucheza zao PS na mara mlango unagongwa. Ile yani anafungua tu ni Ana, anataka kuongea na bebi wake, ila vijana wakamtaka aondoke tu, hakuna cha kuongea. Na Ana akapiga simu na kumtaka mtu aingie ndani, na Ivan na Yani wanashangaa huyu anampigia simu nani? Na mara mlango unagongwa na ni Ari bana. Kila mtu aamini macho yake. Wanaanza kuulizana, demu wangu yupi kati ya hawa? Na Ariana wakawa wanacheka tu. Watu walichanganyikiwa, na Ana akamtambulisha Ari ni dada yake, na ndio linapatikana Ariana, kumaanisha ni mapacha. Mama amepewa taarifa naye aamini, na wanajiuliza wafanyaje sasa. Na mama akashauri kama bado kila mtu anampenda mtu wake, basi muda ni wa kwenda kuomba msamaha. Na Ari anafungua mlango, anakutana na Ivan na Ayani. Kila mtu anamuita baby na kuomba msamaha, na kila mtu anamwambia huu ndio wangu, hebu tulia. Ari anamuita Ana aje kumchukua mtu wake, na Ari akaenda kwa Ivan na Ana akasepa na Ayani wake. Na kila mtu anaomba msamaha kwa kujiona mjinga sana na kutompatia nafasi ile siku kumsikiliza Ana alivyotaka kusema ukweli. Na wote wakakutana na Ayani akaomba msamaha kwa ajili yake na kaka yake kwa Ari, na Ivan akafanya hivyo kwa Ana. Na mapacha wakaulizana tuwasamee au, na wakakumbatiana na kusameana, na wakasema wanachelewa airport. Na kila mtu akapanda gari la mchumba wake, na mashindano yakaanza barabarani wakiwa wanaelekea airport. Ni furaha kwa kila kapo ya Ivan na Ari Na Ian na Anna. Na mida ya usiku kila mtu yupo bize na mpenzi wake, wanapiga story. Na Ali anamwambia Ivan ile siku pale baa alipofika akumuona Anna, akaamua kuondoka, na ndipo yeye akamfuata. Na huku Anna naye anamsimulia alikuwa anamsubiria Ari ila hakutokea, naye akaamua kuondoka. Na lawama zote wapewe wazazi wao kwa kuwaita Ariana, na ndio maana jina hilo kila mtu analitumia kusema la kwake. Na huku kaka Ivan akatisha, ila huku kwa dogo anapiga story tu. Na leo wametoka zao out, wamekuja uwanja wa tennis kuja kucheza. Na Ivan yupo na Ari na Ian yupo na Ana wake, wanacheza kwa furaha kati ya hawa ndugu wawili. Na final Mrs. Arianzi leo akatambulishwa kwa mwana wake wawili ambao ndio machaguo ya vijana wake wapendwa Ivan na Ian. Hadi kufikia hapo sina la ziada, nimeumaliza huu mzigo. Nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kazi yetu iwafikie watu wengi sana. Chao.